Kuna mtu mmoja nimemsikia kwenye vyombo vya habari anasema huyu Ali huyu anawadanganya wanayanga, huyu aliwaambia kuna surprise kwenye Yanga Day alafu haikutokea. Nimemsikia mtu fulani ameongea hilo jambo, akaniambia niwe makini. Ndugu zanguni, tukio ambalo tulitaka tulifanye sisi kwenye Yanga Day, tukio taka tulifanye siku ile ni kumshusha pale Selemani Mwalimu ile siku ya Jumapili pale uwanja huo. Bahati mbaya tu, bahati mbaya, ndege yake ilikuwa inaingia usiku. Yaani tulipambana kwelikweli, ndege yake iwai, hata ule utambulisho uchelewe kidogo. Bahati mbaya kwelikweli, ya ndege yake inaingia usiku. Na tena usiku ndo tena yeye wakaenda wakamuinda pale airport, twende Zanzibar nini, ndo kama hivyo. Lakini tutaka yule macho kwenye screen Jumamosi, macho kwenye pitch Jumapili. Ndio ilikuwa akili yetu. Yaani ndio ilikuwa mpango wetu. Yaani ndio ilikuwa, hiyo ndio ilikuwa plani yetu hiyo. Ndio mimi nilikuwa natamba muda wote. Au nilikuwa mnione natabana kuna mtu anafanya mazoezi sehemu wa kwetu, nilikuwa na confidence 100%. Yaani kama kuna kitu mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ni hawa viongozi wa Yanga kunipa kipaumbele kwenye taarifa. Mimi sio msemaji wa kuchukua taarifa Instagram. Mimi ni msemaji ambaye mifumo ya taarifa naipata sahihi. Kwa ile tukio tulilidhamiria kweli kweli yani. Na tulikuwa tunajua kama Jumamosi itakuwa macho kwenye screen video, alafu Jumapili macho kwenye pitch. Tulikuwa tunajua kabisa. Sema ndio hivyo, tukapambana kweli yani, lakini akawa amechelewa. Aliingia usiku nafikiri kama saa 5 hivi. Ndege ile iliondoka, palikuwa pana delay kule. Kwa hiyo delay kia tukapambana, ndege nyingine ashuke Kenya, Kenya Hawaii, tukashindwa. Na ndio maana siku ile tukaondoka pale, mimi mwenyewe iliniuma sana. Kwa sababu nilitaka yani ile ta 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 ta, alafu mimi ndo sasa nyinyi hamjui. Yule mimi ndo nilikuwa naingia naye yule. Yaani mimi naweza kwa sio utambulisho wale kama utakuwaje, sio ataingiaje. Mimi nilikuwa nataka niingie na mwalimu pale. Mwalimu hapa, mimi hapa, beautiful ladies nyuma huko. Naingia pale. Ana bahati hawa. Yaani mimi nilikuwa naingia naye, alafu nilikuwa eneo langu ndo hilo hilo tu. Macho kwenye screen, naingia huku nyuma ni muziki. Yaani ule muziki niliwapanga wale wadada wale wapige muziki fulani hivi, kama tuliingia na muziki wa Despacito, lakini mimi niliandaa muziki fulani kama wa msiba hivi. Yaani ukipigwa ambapo kwenye TV, yaani kama wewe unaguka unapotea. Ilikuwa nini? Nilikuwa nimepanga ubaya fulani hivi niufanye siku ile. Mungu na mipango yake, Allahu yaalam, anajua zaidi. Ikashindikana. Lakini nikamwomba engineer, kwa kuwa tumeshinda hapa, tumeshindwa kumleta hapa leo, hawa tuwaamshe saa 12 na bunduki asubuhi. Akanambia kweli? Nikamwambia kweli, 12 asubuhi tuwaamshe hawa. Ujue tuna package hii, sikuwaambie waandishi. Tuna documentary maalum tutakuja kuiuza ya uhamisho wa Selemani Mwalimu mpaka tumemtambulisha, mpaka tulivyoenda kuvamia kambi. Tutakuja kuwaonyesha hiyo documentary. Watu walikuwa wanakoroma, ndugu zanguni, msisikie. Sisi tunapita nyuma ta, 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 yani kama movie, kama movie hivi. Tunayo documentary kali, tutakuja kuiachia, subirini tu. Kali, yani nilikuwepo mwenyewe nasimamia hivi. Kuna mtu mmoja sio alirekodi ile video, naona ameipost ile, nimerekodi kwamba saa 9 usiku saa hizi. Tumeanza ule mchoro saa 3 na dakika 20, niko zangu Zanzibar. Namuuliza umeshakula usiku? Ananiambia wamenilisha tambi hawa. Kaambia wamekulisha tambi eh? Safi. Sasa relax. Nakuja hapo kama Rambo. Kuja kuwavuruga hapo kama Rambo. Basi nasogea hivi nasikia tu, yaani hawa watu wanalinda timu hawa. Mtu nakoroma hivi.
Kuna hiyo nitakuja kuiachia hiyo na utaiuza ghali kweli kweli. Hamtaiona YouTube hiyo. Hiyo Netflix. Taiachia kule wana Yanga wakaicheki pap. Umafia Selemani Mwalimu kutoka Zanzibar, Dar es Salaam, Zanzibar tena. Tutakuja kuiachia hiyo. Lakini tulitamani siku ile, yani mimi ndo plani yangu nilikuwa nimeipanga Jumapili ashuke pale Sele. Sasa sijui, afu sijui ikawaje. Ikatengenezwa story pale, oh Yanga kuna mchezaji amemkosa. Yaani kweli ndugu zangu, ni kweli kabisa, kweli, yani kweli kabisa.